Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Basi si mwingine ni Dr. SHARiFU SHARiFU. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Basi kama kawaida huwa Dr. SHARiFU naleta masomo mengi na elimu kubwa kupitia ukurasa wangu wa YouTube. Basi kama hujasubscribe hapo, naomba uweze kusubscribe moja kwa moja. Unaweza ukanipigia katika namba zangu za simu ambayo unaweza ukaandika 0745 38 28 90 au pia unaweza ukapiga simu hii 0657861428 au kama unavyoziona hapo, au pia namba ya Kenya. Basi nadhani kila mmoja anaona vizuri namba hizo, anaweza akanipigia na akapata msaada zaidi kwa lile tatizo atakalokuwa nalo. Basi somo letu ni kama ifuatavyo hapa. Hapa nimeleta shirungu. Shirungu hizi zina matumizi mengi na zina elimu kubwa, na ndio maana nimeleta niwafundishe. Shirungu ni dawa, pia inatumika, inapatikana maeneo ziwani, baharini na zina matumizi mengi. Pia zinasaidia kuvuta marohani katika kazi au katika tiba. Ndio maana unaweza kumkuta mtu amevaa shingoni au mtu anayo katika mwili wake. Basi zina matumizi makubwa mazuri katika sehemu yako ya kazi, pia ni nzuri sana. Na pia zikisagwa zikaunga, zinatumika kuondoa mikosi, balaa, kusafisha nyota, kuita mtu. Pia zinatumikisha kurudishia ubaya kwa yule aliyekutumia. Kama mtu amekutumia ubaya, basi zinaweza pia ukazitumia kwa manuizi fulani kumrejeshea yule aliyekutumia kwa ubaya au kukuharibia kazi yako. Pia shirungu zinatumika katika masuala makubwa sana: kumvuta mtu, kuoga, kujipaka, kufanya mambo yako yakaenda vizuri, shughuli zako za kazi, na pia kuvuta mizimu, kukaa sawa katika mwili. Kama inakuhangaisha, pia unaweza ukavaa kitu hichi na hali yako ikatulia na mwili wako ukawa vizuri. Kama unasumbuliwa mizimu ya kwenu, basi kitu hii shirungu ni nzuri sana katika matumizi ya kuvaa shingoni. Pia inakusaidia yule unayekuwa nacho kukuletea bahati, kukuletea mafanikio na mwanga. Na pia kwa wale wenye mizimu ya marohani pia ni nzuri sana, ukiwa unaivaa inasaidia wewe kupata habari au mambo mbalimbali katika ndoto au katika njozi, inakuletea mambo makubwa sana. Na inafungua pia ndoto zako kama zimefungwa kichawi au umelogwa, basi inakufungulia ndoto zako uweze kuziota kama zamani. Hayo ndio matumizi yake.